Imefichika tangu vizazi na vizazi, lakini kwenye nyakati zetu Mungu ameifunua. Akawaambia Wakolosai, siri hiyo ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Amen.
Sasa Mungu anasema ninakuwazia habari ya tumaini lako, maana yake kazi ya Kristo ikakamilike ndani ya maisha yako. Haleluya, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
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 Hebu fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Naomba hapa nikusaidie kusoma sababu nataka niende kwa vituo fulani ambavyo nimevipangilia. Wakorinto wa kwanza sura ya 2, Mungu wangu, tuanzie mstari wa 6. Inasema namna hii. Kama umefika hapo sema amina.
Amen.
Okay. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Hebu mtu mmoja aseme siri.
Siri.
Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Yaani watu wa Mungu, kuna vitu Mungu alivihifadhi kwa ajili yako ili akutukuze wewe.
Amen.
Haya, nitakuwa nasema amina mwenyewe sasa hivi. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yako. Haleluya. Amen. Kwa sababu hiyo ni vizuri ukawa makini sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua ngoma inachezwa kadiri inavyopigwa. Tuko pamoja ndugu wananchi.
Amen.
Haya. Yesu wa msalaba. Kuna vitu Mungu tangu milele kwa ajili yangu. Unajua milele haina mwanzo. Yaani milele inaenda mpaka milele yani. Alafu kuanzia huko milele ilikoanzia kuna vitu Mungu ameviandaa kwa ajili yako. Huko bado hawajaja. Tangu kule milele kuna vitu Mungu ameviandaa kwa ajili yako.
Amen.
Yesu Kristo. Unajua amina, amina, amina sio kujazilizia point ya mhubiri. Amina maana yake na iwe hivyo.
Amen.
Unaposema amen, maana yake unajiungamanisha na ujumbe ambao Mungu anautoa kwako. Na ukisema amina, maana yake unamwambia Mungu na iwe hivyo kwangu kama ulivyosema.
Amen.
Kwa hiyo jifunze pale ambapo Mungu anaachia point kwako na inakugusa, sema amina kutoka moyoni ili ukamate iwe ya kwako, ujimilikishe hilo neno.
Amen.
Okay. Mstari wa ngapi? Wa 8. Paulo anasema hivi, hiyo hekima sasa ikoje? Ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona. Hebu naomba useme jicho halijaona.
Jicho halijaona
Alafu Paulo anasema hivi, wala sikio halikuyasikia. Mwambie jirani yako, wala hujawahi kuyasikia ndugu.
wala hujawahi kuyasikia ndugu,
Alafu pointi ya tatu anasema wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Mwambie hata moyoni mwako hayamo.
hata moyoni mwako hayamo.
Sasa haya mambo yenye sifa hizi tatu, Paulo anasema haya ndio ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hapo anasema mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Amen.
Kumbe kile ambacho Mungu alikiandaa tangu milele akakificha kina sifa tatu: jicho halijaona, sikio halijasikia, moyoni hayajaingia. Maana yake ni hii, yale yote unayoyawaza na kuyapanga, yale yote yaliyo moyoni mwako, yale yote unayoyafikiria, bado unafikiria chini ya kiwango ambacho Mungu amekukusudia.
Hallelujah. Amen.
Hey! Mungu wangu na Mwokozi. Maana moyoni ambako ndiko kuna mawazo hayamo. Nimewahi kusikia wapi? Sijawahi kusikia. Nimewahi kuyaona, hayapo. Mambo gani? Mungu aliyoniandalia.
Amen.
Kwa hiyo mipango yako, mawazo yako, vile ulivyonavyo moyoni, endelea kufikiri kwamba usije ukafikiri unawaza makubwa, ni kapointi kadogo sana. Yale ambayo Mungu anakuwazia hujawahi kuyawaza, wameondoka, hujawahi kuyafikiri, hayamo moyoni, hujawahi kuyasikia,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Piga kelele kwa Yesu aliye hai.
Hallelujah.
Mandaraba sakataraba. Sasa haya mambo ndio hayo ambayo Mungu alisema kwenye Isaya, mawazo yangu yako juu kuliko mawazo yenu na njia zangu juu kuliko njia zenu. Sasa Paulo akawaambia Wakorinto, tunayafahamuje haya mambo sasa? Mungu ametuwazia, Mungu ametupangilia, halafu yako juu, hatujayaona, hatujayasikia, moyoni hayamo. Sasa tunayajuaje? Nani ya kwangu nayajuaje? Mstari wa 9 anafafanua tunayajuaje. Mstari wa 10 anasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Yes. Amen.
Si unaona umepitwa na pointi ya kusema amina? Yaani gari ya mshahara umepishana nayo vu. Nasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Amen.
Kumbe ukiwa na Roho Mtakatifu hakushuhudii tu habari ya dhambi, hakupitishi tu kwa ushindi kwenye majaribu, yuko kukufunulia siri za mbinguni.
Hallelujah.
Na ni siri zile binafsi kwa ajili yako. Hebu mwambie jirani yako, hazikuhusu.
Hazikuhusu mama.
Na ndio maana Paulo akasema anenaye kwa lugha anaongea na Mungu mambo ya siri ambazo jirani hazijui, hazielewi. Ni mimi na Mungu wangu nafukua mambo ambayo Bwana aliniandalia tangu milele.
Amen.
Naomba tuseme amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Anasema hivi, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
Hallelujah.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Mstari wa 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu.
Amen.
Kwa makusudi gani? Anasema hivi Paulo, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu yuko ili akufunulie Mungu anawaza nini kwa ajili yako.
Amen.
Na ukishajua kile Mungu anakuwazia, hicho ndio kusudi la wewe kuwako hapa duniani.
Hallelujah.
Kila mmoja hujaja hapa duniani kupita tu. Liko kusudi la Mungu.
Amen.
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 Mtu mmoja ana kauli moja anapenda kusema, hatujaja duniani kuzurura. Tuna agenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kabla hujafa ajenda hiyo lazima itimie. Wale wote mliokaa kimya mjasema amina, mtabaki njiani hivyo hivyo. Narudia kwa mara ya mwisho, ndugu wananchi, kabla hujafa ajenda ya Mungu lazima itimie kupitia wewe.
Amen.
Yaani wiki hii nitawasumbua, mtasema amina mpaka makoo yatauma. Haleluya.
Amen.
Hebu fungua Wakolo no. Fungua Waefeso 3:20. Hebu nisomee hapo kamanda. Waefeso 3:20. Yesu Kristo.
Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndio.
Amen.
Mheshimiwa, ni kama umemeza kabusta ndani yani. Hongera sana. Wow. Paulo anawaambia Waefeso. Riba ya ndarabosaka. Huyu Yesu mimi nampenda sana jamani. Anasema atukuzwe yeye. Yeye waje awezaye. Anaposema awezaye, anakupa taarifa kwamba huyo Mungu unayemtukuza ana uwezo wote.
Amen.
Si mpaka hapo tuko pamoja eh? Kwamba jamani mtukuzeni yeye. Yupi? Awezaye. Maana yake hakuna linalomshinda. Si tuko pamoja?
Amen.
Sasa huu uwezo ni wa nini? Kufanya mambo. Mwambie jirani yako mambo.
Mambo.
Kumbe inawezekana dunia iliiga kwetu mambo. Awezaye kufanya mambo. Sasa haya mambo ambayo huyu Mungu anaweza kuyafanya yako kwenye viwango tofauti. Akasema sio tu mambo ya kawaida, ya ajabu.
Amen.
Jamani, jambo la kwanza, Mungu wetu ana uwezo wote kufanya mambo, alafu sio ya kawaida, ya ajabu.
Amen.
Na hiyo ajabu sio ajabu ya ajabu, ajabu mno. Kumbe kuna ya kawaida, kuna ya ajabu na kuna ajabu mno. Hebu sema ajabu mno.
Ajabu mno.
Halafu hiyo ajabu mno na yenyewe ina viwango vyake. Ili andiko si kama na wewe ulisoma kama ninavyosomaga mimi. Mambo ya ajabu mno. Alafu ile ajabu mno anaiweka namna hii. Anasema kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
Hallelujah.
Ha! Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Wangapi mna mahitaji yenu ya maombi ungependa Mungu akutendee?
Amen.
Paulo anasema ukimaliza kuomba hayo mahitaji ulionayo umeyaorodhesha, yanayokuliza machozi mpaka Mungu, ukimaliza Mungu anasema mwanangu, sasa ninaanza kutenda kuanzia pale ulipoishia, halafu nitakufanyia ajabu mno kuliko haya uliyoyaomba.
Amen.
Hii inakuambia kwamba chochote unachokiomba hakimsumbui Mungu, kwa sababu anachowazia kukutendea ni juu ya ulichokiomba, tena ni ajabu mno kuliko ulichokiomba.
Amen.
Maana yake ni hii, weka maombi unayotaka kuyaomba na uwe na uhakika Mungu anaenda kuyajibu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina mahali hapa.
Amen.
Sasa Paulo angeliishia pale kuliko tuyaombayo, ningesema afadhali. Akaendelea mbele akasema kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Unajua kuwaza? Umeshawahi kukosa usingizi usiku, kuna issue imekukamata, yani unasema yani issue mwanangu mimi. Mungu anasema umemaliza kuwaza na ma stress yako yote. Sasa mimi nafanya ya ajabu kuliko mawazo yako. Unawaza nini? Unapoishia kuwaza, Mungu anatenda ya ajabu kuanzia ulipoishia.
Amen.
Hiyo ndio Biblia. Na hiyo imenipa mimi kufanya hivi, maono ya chochote nilichonacho huwa ninavugumiza hasa. Navugumiza hasa. Na ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, inua macho yako pande zote, popote jicho lako litakapoona nimekupa.
Amen.
Kwa nini? Jicho lako linapoishia ndio mwanzo wangu mimi kufanya maajabu. Ha! Na macho aliyoambiwa Ibrahimu yainue, lile eneo ambalo alipewa ni kubwa kuliko uwezo wa macho ya kibinadamu. Maana yake aliambiwa aone kwa macho ya ndani.
Hallelujah.
Unanielewa ninachokiongea?
Amen.
Macho ya nyama haya yanaishia kilomita kadhaa. Macho ya ndani yanaweza kaona nchi nzima. Kwa mfano, wangapi umeshafika Dodoma? Haya, wangapi umeshafika Dar? Okay. Haya, wengine ambao hamjafika Dodoma na Dar es Salaam, angalia kijijini kwenu ulikotoka. Ukiwa hapa nikikwambia kwa macho yako upangalie kijijini upaone. Lakini kwa aliyefika Dodoma nikimwambia hapa sasa hivi iangalie Dodoma, unaiona vizuri mno. Utatoka hapa utaenda wapi? Dumila. Dumila wapi? Vituo vya huku jamani sijavishika sana. Unaenda Mikese ni kabla au Chalinze kabla, nani anatangulia hao? Huyo Kibaigwa, umepita Gairo, unaona ninavyokwenda? Huyo Ikulu Chamwino, huyo Dodoma mjini. Mimi hapa naiona mpaka Kahama nyumbani kwetu.
Amen.
Kwa taarifa yako mpaka chumbani kwangu napaona pale. Aya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu akaambiwa angalia, panua maono yako. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na vision, usiwe na vision ya kitoto, weka kubwa, maana ukimaliza kuwaza Mungu anasema natenda kuliko uyawazayo.
Amen.
Hebu sema amina iliyoshiba mahali hapa.
Amen.
Mungu wangu na Mwokozi. Paulo anasema kuna vitu Mungu amehifadhi kwa ajili yetu. Wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Haya, wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Mshike mkono jirani yako mwambie umekaa na mtu muhimu sana hapa.
Umekaa na mtu muhimu sana.
Unajua kuna watu wengine anakuangalia usoni anasema mtu muhimu wakati nakudai hela yangu. Yaani inawezekana leo anakudai lakini kesho yako haijui, kesho yako anaijua Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Hebu mtu mmoja apige kelele kwa Yesu Kristo. Weka mkono kifuani, sema asante Yesu.
Usiwaze tu kuwa fundi cherehani, Mungu nikipata na cherehani yangu. Waza kuwa designer ambaye nchi nzima wanakujua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani hivi vyote vilivyomo ni nini? Si ni mawazo ya watu?
Amen.
Sisi wenyewe si ni wazo la Mungu?
Amen.
Mungu akakaa akapiga hesabu akasema, hebu nifanye mtu kwa mfano wangu na sura yangu, bri, ukatokea wewe mbio. Alafu Mungu akasema, tazama kila nilichokifanya chema sana. Kwa hiyo jinsi ulivyo tu, uwe mweusi kama mimi hapa kama speaker, uwe mweupe kama papai, yani vyovyote ulivyo,
Amen.
jikubali. Mungu alipokuumba alisema, tazama ni chema sana.
Amen.
Yaani hakuna kitu mimi nakikubali kama rangi nilionayo. Rangi nyeusi, rangi ya Mwafrika halisi, rangi ambayo inamudu mazingira yote duniani, rangi ambayo ndiyo executive.
Amen. Amen.
Hata ukienda Ikulu kwenye hafla za kitaifa hawavagi suti nyeupe.
Amen.
Suti nyeupe ni trafiki kwenye jua na nesi kuchoma sindano. Suti nyeusi ni Ikulu. Weusi oye!
Amen.
Na nimeanzisha kampeni ya kuokoa viumbe vyeusi, maana viko hatarini kutoweka duniani. By the way, rangi nyeusi huipati popote, hakuna feki yake. Nyeupe hata mchina anakupa, nyeusi hata uoge lami, ukija kutoka mwanangu inaondoka. Hii ni original toka kwa mzee mwenyewe wa siku.
Amen.
Weusi safi. Mmetunyanyasa muda mrefu mno na marangi yenu meupe. Mtoto akizaliwa kazuri keupe, unajisikia vibaya, na maana weusi sio tuzuri. Yesu na malaika mnawachola weupe, alafu shetani mweusi. Yaani mimi nakereka. Lakini rangi nyeusi ndio executive. Alafu ni rangi nzuri kwa usalama. Ikiingia saa 2 usiku nikibana kona mwanangu unioni. Lakini wewe mweupe ukiingia majambazi wale akale pale piga. Okay. Hilo lilikuwa ni tangazo la biashara, turudi kwenye taarifa ya habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema asante Yesu, unaniwazia mema.
Asante Yesu. Unaniwazia mema.
Wale wanaojua Yesu anawazia mema, hebu aseme amina.
Amen. Hallelujah.
Ukijua hivyo wewe ni wazo la Mungu, hivyo hivyo ulivyo, hautahangaika ndugu yangu. Hautahangaika nani anasema nini. Hayo ni mawazo yake. Duniani watu wako makundi matatu na utawabadilisha. Wapo wale ambao watakuona wewe wa maana sana, hata kama ukinywa pombe mpaka ukajisaidia, watasema mwanangu ulianywa ni mpaka wewe mpaka ukarudisha change, yani wewe balaa. Unaje hata wachawi wakifa kuna watu wanawalilia.
Yeah.
Wapo ambao watakupenda hivyo hivyo ulivyo, na wapo ambao hata ufanyeje watakuona yani kawaida tu. Wengine wanasema ah, mwanangu jamaa, mbona kawaida tu mwanangu, na umbadilishi. Na wapo wale ambao watakuona hovyo, hata uwe unawabeba mgongoni kuwapeleka kazini na kuwarudisha, bado tu watasema na mgongo wenyewe mgumu. Kwa hiyo mwanadamu anawaza nini haikusaidii, Mungu anawaza nini, hilo ndio jambo la maana.
Amen. Amen.
Anayo mawazo kwa ajili yako. Usitafute watu wanasema nini, tafuta Mungu anasema nini.
Amen.
Mara nyingi nimewaambia watu, usitafute kibali kwa watu na wala usitafute kujitambulisha kwa watu. Julikana na Mungu, halafu Mungu atakutambulisha kwa watu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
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 Wakati Mungu ananiita 2000 na Mungu ameanza kusema na mimi 98 99. Nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi, nimefanya kazi ya ualimu kama miaka 7. Moyo wangu umekamatwa na huduma sio kawaida. 2005 uzalendo ukanishinda. Kaambia mchungaji wangu anayeniongoza Pastor Maziko, nilikuwa kwa Meatu Shinyanga. Kaambia Pastor, sioni sasa hatua moja mbele. Naona kila kitu kimegoma. Nataka niache hii kazi. Na mke wangu nikamwambia, akasema yeye, nikamwambia tulia mtoto wa kike. Unakumbuka nilipokuchumbia? Ndio. Nilikwambiaje? Uliniambia Pamoja na kwamba unafanya kazi, miaka ya mbeleni utaacha kazi umtumikie Mungu. Si nilikwambia sasa muda umefika. Akaniambia basi tuombe. Nikasema hiyo ndio adabu. Twende kanisani. Tukafunga siku 5. Siku ya 4 nikasikia amani moyoni mwangu, sisikii kuendelea. Naye nikamwona kwenye kona yuko anaimba tu ametabasamu. Baadaye nikamwita, vipi? Nikamwambia Mungu amesema na mimi. Amesemaje? Ni kweli tuache kazi. Nikamwambia hiyo ndo adabu sasa. Sio unazingua zingua mjini hapa. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa.
Amen. Amen.
Kamwendea mchungaji wangu. Nilipomwambia, ananiambia kuna kazi iko Kahama, haina mtumishi, kuna Kagera. Alinitajia maeneo matatu, lakini Kahama ikanishika pa. Nikamwambia nasikia kwenda Kahama. Pigia simu mzee Batenzi, askofu mkuu. Akasema mwambie ndugu aje tuonane.
Amen.
Ndugu yangu, kwenda kuonana na askofu mkuu kwa mara ya kwanza nilifunga siku 3 ili kuonana na bishop. Kusimama mbele ya mzee Batenzi ni issue, ni kipengele mwanangu. Nikaenda na mke wangu, kaingia ofisini, mzee ameniangalia jicho moja kwa moja hivi. Nikakaa, aliniuliza maswali 10 kwa wakati mmoja. Jina lako nani? Umezaliwa lini? Umeoa lini? Utumishi umeanza lini? Kede, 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 kede. Nikasema oh, nimeakanyaga. Lakini kwa sababu ni mwalimu wa shule ya msingi, nikaanza swali la kwanza mpaka la mwisho kwa mpangilio. Jina langu ni Sixbert Anthony Kuzenza, nimezaliwa mwaka waone sisemi. Mlikuwa mmejiandaa kusikiliza? Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Yesu.
Amen. Amen.
Nilipomaliza kujieleza, mzee akasema, ndugu, hauna sifa hata moja ya kwenda kanisa lile.
Oh.
Kila kitu kwako ni kichanga, umri wako mchanga, ndoa yako changa, kwenye huduma mchanga, yaani kila kitu ni mchanga. Hey! Kama angalia mke wangu nilikuwa ashayeyuka zamani. Sasa kilichomshawishi mzee ni kimoja. Walikuwa wamefunga miezi 6 na kanisa kule Kahama kupata mchungaji. Miezi 6 ndo imeisha, hakuna aliyetokea ila ni mimi.
Amen.
Sasa mzee akaanza kuangalia kwamba huyu jamaa ni mchanga kwa kila kitu, lakini hakuna aliyejitokeza, na tumeomba Mungu ikampa kwamba inawezekana amesimama mbele yangu Masihi mwenyewe.
Amen.
Ndugu zangu, ni hivi, walikuwako kaka zake na Daudi, lakini hakuna aliyechaguliwa. Daudi anayechunga kondoo, huyo ndiye ambaye Bwana alimpaka mafuta. Usiogope.
Hallelujah.
Aliniambia maneno haya mzee. Lile kanisa ni la siku nyingi. Lile kanisa pale kama mjini ninapochunga limeanzishwa mwaka 1935. Wangapi mlikuwako? Ni kanisa babu. Alafu lina historia ya kufukuza wachungaji. Ukikaa miezi 6 mwanaume, kuna mchungaji mmoja aliingia na fuso, aliondoka na mkokoteni wa ng'ombe. Lilikuwa halifai kwa matumizi ya binadamu. Kila mtumishi mkubwa mzee ambaye mzee Batenzi alimwambia nakupeleka pale, ambia mzee pale Ndio nakuja kutokea mimi dogo, ambaye sifa yangu kubwa ni mzee wa kanisa miaka 3. Na ile ni parish. Meatu nilikokuwa nakaa pale makao makuu ya kanisa kulikuwa na washirika 60. Yani moja mbili, sio 60,000, 60, 60 kama kakipande gani sijui hapo. Ndo kanisa mama. Kanisa ambalo anatakiwa kwenda kuchunga ni mjini kuliko kule Meatu. Lina washirika 300 mpaka 500 kipindi hicho. Na matawi kadhaa Kahama mjini. Alafu lishafukuza wachungaji, limeumiza wengi. Ugomvi, kambi za kutosha ndani ya kanisa, ushirikina, zinaa. Yani ndio buffet. Unajisevia tu aina ya zinaa unayoitaka. Wachawi, yani lile kanisa, Mungu wangu na Mwokozi. Sasa mtu aliponiangalia hivi akasema huyu dogo tukimpeleka ni kama tunakapeleka kakafe, aka katoto kwa watu. Akaniambia lile kanisa ni kongwe, limeumiza wengi, lakini na wewe ni mchanga kila kitu. Cha mwisho alichoniambia, lakini kama ni Mungu amesema na wewe uwe jasiri.
Amen. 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 Amen.
Akaniambia nakupa mwezi mmoja, nenda kaombe afu niletee majibu. Nilifunga, nilishirikisha wote wanaoshirikishwa duniani, na wote walisema tunasikia amani uende. Nikampigia simu, mzee, nasikia amani ya kwenda.
Akaniambia tarehe fulani Jumapili hiyo nenda kahubiri pale, nitawaambia. Nikatinga. Ibada moja nilifunga siku 7
Amen.
kwa ajili ya ujumbe wa saa moja. Shuka, mafuta yalikuwako mwana, fire, unabii, pepo, yani wow. Nikaenda nikaonana na mzee alikuwa anazindua kanisa la mahali pale Masumbwe jirani.
Amen.
Nikampa ushuhuda wa ibada ilivyokuwa ya nguvu na jinsi ambavyo Mungu ametembea na unabii kama wote. Mzee akasema safi. Akaita halmashauri ya kanisa pale akamwambia, mlimuona yule dogo ambaye kuja kahubiri Jumapili ile? Hey, huyo ndo nataka niwaletee. Halmashauri nzima ikasema hatumtaki. Yaani nimekataliwa kabla sijaingiza mguu. Bora ya wenzangu walikaa angalau miezi 6 wakafukuzwa, mimi nilikataliwa hata sijaripoti. Mzee akasema hii kali. Kanipigia simu tukakutana Shinyanga. Kaniambia ndugu wamekukataa. Ilikuwa mwezi wa 10. Nikasema asante mzee. Karudi mke wangu nikamwambia tumekataliwa mwanangu hata kabla hatujaripoti. Pamoja na mafuta yote ya Roho Mtakatifu majamaa yametukataa. Ndio. Kifuatacho nikamwambia sasa hii miezi miwili iliyobakia siendelei na kazi. Naacha kazi ya ualimu, ndakaa nyumbani, najua siwezi kufa. Januari watanipeleka chuo cha Biblia. Nikimaliza chuo cha Biblia watanipangia kazi. Sioni kuendelea na utumishi wa serikali. Kweli nikaacha kazi. Wiki ya kwanza, ya pili, washirika kule wakasikia halmashauri imemkataa yule mtumishi ambaye Mungu alimleta hapa. Vurugu zikaanza kanisani. Kwa nini mmemkataa? Simu zikamiminika kwa mzee mpaka akashindwa kupumua, ikabidi aite kikao, sio cha tawi tena, parish nzima halmashauri. Kikao kikapendeza. Cha ajabu kwenye kikao cha pili, hata wale walio